Hakuna, wanahama. Wanafika mahala pengine wanawasha, maana mimi nilivua najua hayo mambo. Wanawasha taa, wanakaa kama dakika 40, wanaangalia hapa hakuna, wanahama. Mahala ambapo watafika sasa kuona kama hapa ndipo, hapa ndo wanakaa wanavua sasa. Wanatafuta samaki. Na maombi ya kutafuta uso wa Mungu ndivyo ambavyo huwa yanaombwa. Unaomba, unakaa kimya, unatulia, unasikiliza. Na kama unaona Mungu hajajibu, tena unaenda mbele za Bwana. Mungu hajajibu, tena unaenda mbele za Bwana. Alafu unaanza wewe mwenyewe kujiuliza, kwa nini Mungu hajajibu? Kwa nini Mungu hajajibu? Mungu kwa nini hajajibu? Unaanza kujichunguza wewe, kuna lipi ndani yangu ambalo linasababisha Mungu asijibu? Unaanza hitaji moja tu, unachukua hilo hitaji hata wiki unaliombea hitaji moja tu. Ni maombi ya kutafuta uso wa Mungu. Hitaji moja wiki unaomba kila siku, kila siku, ambao mida unayo kila wakati ni hitaji hilo. Sitachukua mahitaji mengine mpaka hili nihakikishe nimeona limejibiwa. Hayo ni maombi ya kutafuta uso wa Mungu, na ndiyo maombi ambayo Eliya aliyaomba. Kwa hiyo kutafuta uso wa Bwana ina maana ya kutaka kukutana na yeye katika ulimwengu wa roho. Ina maana ya kutaka kujua yaliyo mapenzi yake katika hitaji lako. Yaani unaomba, unabeba hitaji mbele za Mungu na unaanza kumuuliza Mungu mapenzi yake kwa hitaji lile ni yapi. Kwa sababu katika kila hitaji kuna mapenzi ya Mungu. Na katika mapenzi ya Mungu kuna aina mbili za mapenzi ya Mungu. Kuna mapenzi yaliyopo. Naona kuna mapenzi yaliyopo na kuna mapenzi ya kulazimishwa. Kuna majibu mamoja ambayo Mungu anaweza kutoa ni majibu ya kulazimishwa. Mfano, tukija kwenye maandiko tunaona Nabii Balaam alikuja kuchukuliwa na Balaki mfalme wa Moabu aende kulaani Israeli kipindi wanatoka Kanani, wamekuja kutulia kwenye milima ya Moabu. Mfalme wa Moabu alipowaona wamepiga kambi, wameweka kambi lao kule, akasema hawa watu kwanza ni wengi na kukaa hapo itakuwa shida kwangu, inabidi nipigane nao, lakini kulingana na taarifa ambayo nimeambiwa, ujasiri na uhodari walionao wa vita sitaweza. Kumbe nitafute nabii aje alaani, awalaani kwa Mungu, wakishalaaniwa ndio niwapige. Akaenda akatuma watu kwa Balaamu. Wale watu walipoenda kwa Balaamu, Balaamu akasema siji, akaenda mbele za Mungu. Na wale watu walikuwa wameenda mikono mitupu. Balaamu akasema siwezi kwenda huko, nakataa. Wale watu wakarudi wakaja kwa mfalme wakamsema kwamba mfalme, nabii amekataa kwamba aji weje. Mfalme akasema basi ngoja niangalie zawadi ambazo mtampelekea. Akatuma trip ya pili na mazawadi. Wale watu wakaja na mazawadi. Eh bwana, tumetuma na mazawadi haya, uje twende. Balaamu sasa ndo ana pamoja na hizi zawadi hizi naweza kwenda, nitaenda, lakini mningoje hapa niende mbele za Mungu. Mungu akaangalia moyo wa Balaamu, umeshakusudia kwenda kwa sababu ya nini? Ya zawadi. Alipoenda kuomba Mungu, unikubalie, waonaje kama naweza kwenda? Mungu akamwambia nenda. Balaamu hakujua kwamba Mungu amejibu kwa maombi ya kulazimishwa, kulazimishwa na nia ya yeye mwombaji. Sijui kama unanipata. Balaamu akaja nyumbani kwake akasema, hey, nimepewa ruhusa niende. Akafunga, akafunga twende. Balaamu akaanza njia. Kufika njiani, Mungu anatuma malaika. Sasa wewe utajiuliza kwa nini Mungu ambaye aliyekubali kufika njiani tena Mungu anamkataza Balaamu na anashambulia ile punda. Punda anaanza kuangalia wapi aende. Balaamu anamwambia punda, huna akili? Hivi unafanya nini? Anapiga punda. Punda anamwambia unanipigia bure tu. Wakati wowote ambapo unafanya kazi na wewe unanipanda tunaenda, sijawahi kufanya hivi. Hii wewe hauoni? Mungu akamfungua macho, Balaamu akaona malaika na upanga, na malaika alikuwa ametaka sasa amchomeke upanga. Kwa hiyo kuna wakati ambapo unaomba Mungu na Mungu anakubali, lakini amekubali kwa amekupa majibu kulingana na nia ulionayo. Sasa kwa sababu Mungu amekubali, Utaangalia happening, utaangalia matokeo, utaona matokeo hayapo. Jua kwamba Mungu alikuwa amenijibu kwa maombi ya mimi kumlazimisha. Alijibu kwa mapenzi au makusudi ya kulazimisha kulingana aliona hali yangu, nia yangu. Mfano mwingine, nimeona na macho yangu wapo watu ambao wanaoa, anaenda mbele za Mungu, Mungu nipe mke, Mungu nipe mme, Mungu nipe mke, Mungu nipe mme. Anampata, anasema kwamba Mungu amenipa mke, Mungu amenipa mme. Harusi ngali na wiki, ngumi zinaanza mle. Ile shadow ambayo mke bado alijipaka kwa harusi ile haijaisha kwenye mdomo. Midomo inaanza kupata ngumi, midomo inavimba. Ilikuweje watu ambao waliomba Mungu kabla ya wiki haijaisha ngumi zimeanza? Mungu aliwakubalia kwa mapenzi ya kulazimisha, wao walimlazimisha. Na ndio maana haitakiwi wakati ambapo uko kijana, mvulana, msichana, haitakiwi ugusweguswe na ufikie kukubali kutaka kuolewa kwa sababu unaguswaguswa. Haitakiwi uguseguse na ufikie kutaka kuoa kwa sababu umeanza kugusagusa na kutaka kutamani tamani huko nje. Achana na hicho. Mungu atakuachia kwa mapenzi ya wewe kumlazimisha, oa huyo huyo. Sasa kufika ndani sasa balaa. Siku moja Mwanza pale nimeitwa kwa kanisa la mchungaji Amos kwenda kufundisha. Watu wamekuja kwa mchungaji kwamba kuna harusi na ambayo tunatamani uiandae. Mchungaji akamuuliza kijana, mwambie babako na yeye aje. Kijana akaleta baba haraka, na msichana aje kwenye ofisi. Nilikuwepo, nilikuwa nimefanya semina pale. Mchungaji akasema, mimi ninavyomuona huyu msichana, wewe hautaki kumuoa huyu. Kijana akasema, mimi huyu ndiye msichana ambaye nimeona, na kama wewe mchungaji babangu, maana wale kule wao wanaita baba, kama baba unaona kwamba mimi simuoi, hata kanisani kwako hapa naacha. Mchungaji akasema, basi na mimi sipendi wewe utoke. Kumbe mimi nakubali oa, lakini mchungaji mwingine aje kubariki hii ndoa yenu. Kijana akasema, yeah, no matter, ni sawa, nakubali. Haya, harusi ikafanywa. Baada ya mwezi mmoja, kijana anatoka kazini, alikuwa mfanyakazi, alikuwa mwashi, fundi mwashi. Anatoka kazini, anakuja, anatulia kwenye kochi, anamwambia mke wangu, nimekuja nimechoka sana, natamani maji ya kunywa. Ananyoosha mguu tu, mguu unanyooka, unafika kule kwenye kabati kuchukua kikombe na kwenye nani dumu bidon, mguu unachukua maji, mguu unamletea mezani, unaweka kwenye meza. Sasa, huu ni mke nini? Sijawahi kusikia hii mguu. Siku nyingine mke yuko chumbani, anamwambia bwana, mvua inataka kuja na mimi ndo sasa nimefika, nimeacha baskeli na mizigo hapo chini, naenda haraka kuchukua baskeli, wewe anua zile nguo. Akaona mke ambaye yuko chumbani amenyoosha limkono limetoka chumbani sebuleni mpaka nje kuanua nguo kuleta. Mke gani huyo ambaye ana mkono mrefu namna hii? Ndiyo, anachacha mbio mpaka kwa mchungaji, baba, nimepata shida. Mke ana mguu mrefu, nikimtuma ni mguu ndio unaleta vitu, nikimtuma ni mkono unatoka ndani mpaka nje kuchukua vitu. Mchungaji, nilikwambia mimi nilikuwa naangalia kwa jicho la roho, na kwa sababu wewe ulishaoa, mimi siwezi kuingilia hiyo ndoa yako, ulijifunga. Sasa watumishi wengi wakaanza maswali, imekuweje, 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 imekuweje? Watu wakaanza kuomba Mungu. Mungu akawafunulia kwamba hapana, mamaye huyu binti ni mtu ambaye anafanya uzinzi na mapepo, na wakati babaye alimuingilia alikuta tayari mapepo yalikuwa yanafanya naye, ndimo ambapo alipata mimba yake huyu. Na mkiomba vizuri hata kaa kwenye hiyo nyumba, kwa sababu yeye ana asili ya kimapepo, atakimbia, hawezi kukaa pale. Mchungaji akaona kama hiyo ndio njia, basi tuingie kwa hiyo njia. Maombi akaanza kufanyika kwenye ile nyumba. Binti akasema hapa kaliki, hapa pakaliki, naweza kufa. Nyumba ya maombi mimi nitakufa. Kwetu hakuna maombi. Anaulizwa kwenu ni wapi? Sitaki kuambia.
Binti akatoroka aenda kwao. Akaacha ameandika talaka, nimemkataa huyu mume nisije nikafa, naondoka. Kwa hiyo hayo ni mapenzi ya kulazimisha. Mungu alikubali. Lakini Mungu kwa nini alikubali? Aliangalia ndani kuna willing, kuna mapenzi gani, nia gani. Kwa hiyo wakati ambapo huku naomba Mungu akupe mchumba, moyoni kusiwe picha ya mchumba yoyote. Ukienda na picha ya mchumba kwa Mungu, Mungu anakuambia huyo huyo. Maana wewe unaniletea mtu, nataka uje bure, mimi nikupe. Sisi ndivyo ambao tulitafuta wake. Najua ina gharama, inachukua muda. Ili Mungu ajibu inachukua muda. Lakini nakuomba uwe mtu ambaye unanyenyekea. Sasa kama ambao unazoea kugusa gusa mabinti, unazoea kukubali kuguswa guswa, hautaweza kuvumilia. Kumbe kataa kuguswa, kataa kugusana. Njoo kwa Yesu, mwambie Yesu, nimesalenda, sigusani na siguswi. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo nimesema kwamba kuna mapenzi ya kulazimishwa na kuna mapenzi yaliyopo mbele za Mungu. Mungu anaweza kukubalia kitu lakini yeye hakubali. Anakukubalia kwa sababu anaona ndani ya moyo wako. Na kuna mapenzi ambayo Mungu anaweza kuhiari ndani yako kuna usalama, anakubali. Ndio maana kuna andiko la Mathayo linasema kwamba heri wenye moyo safi, kwa maana, malizia, watamuona Bwana. Sio kwamba wataenda huko ndo waende kumuona, never. Ni katika maisha yao watamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo ukiwa safi, hauna mabaya, hauna problem mle ndani, ndio wakati ambapo Roho Mtakatifu anakuja, kila jambo anakuambia. Na ukilifanya, huyu ndiye Bwana. Ukilifanya, huyu ndiye Bwana. Siku moja mtoto wa mdogo wangu amekuja kuniachia mtoto. Tulikuwa Nyarugusu, nakaa MA. Mke wangu ameenda shamba. Niko najiandaa kutaka kwenda kufundisha, maana ambayo alikuwa anaenda kufundisha. Amekuja kuniachia mtoto, kaa naye, sisi tumeenda kwenye mapokezi. Nimwambia mtoto akae hapo. Tunakaa na mtoto tunacheza, naingia mezani naanza kuandika. Sasa naandika, naandika nyumbani kwangu, nyumba yangu ilikuwa ni ya turubali. Na kati ya turubali na ukuta kulikuwa kisu pale. Sasa nacheza naye, natoka naenda mezani naandika. Naandika, nikamwona mtoto yuko pale kwenye mlango anacheza cheza. Nikasikia ndani kumekuwa kama na huzuni. Kwa nini yule mtoto yuko pale anafanya nini? Ngoja nimuondoe. Nikaja nikafanya mguu hivi nikamchukua. Nimemweka hapa, kile kisu kikadondoka pale alipo. Nikasema huyu ndiye Bwana. Kwa hiyo moyo ukiwa safi utamuona Bwana. Kwa sababu atakwambia kwa alama moyoni, fanya hiki, na ukifanya unasema Bwana aliniambia. Ndani anasema kitu, ukifanya kinatokea, Bwana alikuwa tayari ameshaniambia hiki. Moyo safi lazima utaona Bwana. Sio kwamba mpaka uende mbinguni, hapana. Hizo ni tafsiri za awali ambazo ni za watu ambao walikuwa wanafanya mambo mengine mengine. Hivi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tunazungumzia kuhusu maombi ya hiari, ni maombi yanayotakiwa kutafuta uso wa Mungu aonekane. Kwa hiyo katika maombi haya, mawazo kutoka moyoni yanaweza kukubaliana na mapenzi ya Mungu ikiwa moyo wako wewe ni safi. Ikiwa moyo wako una muda wa kutosha wa kufikiri kuhusu Mungu. Sasa watu wengi, watumishi wengi, manabii wengi, Wakristo wengi, mioyoni hakuna Mungu. Yaani pasenti kubwa ya maisha moyoni kumejaa maneno ya watu. Na hivyo Roho Mtakatifu anapoona moyoni kuna maneno ya watu, yeye anabind mdomo, hawezi kuongea. Hawezi kuongea. Na kwa sababu haongei, itakuwa vigumu wewe kuanza kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ni ipi. Kwa sababu una siku nyingi hawasikii sauti yake. Sasa sikio la Roho litaanza kuziba, kutokujua kudisengee, yani kutofautisha hii ndio sauti ya Roho na hii ni sauti ya mawazo yangu. Utashindwa kutofautisha. Kumbe ni muhimu sana wazo likija baya lishughulikie litoke. Hivi tunaelewana? Wazo likija lishughulikie litoke, moyo ubaki safi.
Sababu pale ni mahala pa Roho Mtakatifu, panatakiwa kuwa safi. Pakiwa safi, Roho anaendelea kusema. Roho anaendelea kusema. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Siku nyingine tumeshakuwa huku, kuna mabinti ambao walikuwa wanakuja kucheza na watoto wangu nyumbani. Sasa binti mmoja akampiga mwanangu ngumi, mwanangu anaitwa Victor. Na Victor na yeye akasema never. Akanyoosha ngumi, binti akaanguka. Aliposimama akampa nyingine. Binti akaingia ndani haraka sana na kuita polisi. Tena akasema kwamba babake ndiye amemtuma. Sasa polisi, mimi sijui yaliyotokea huko nje. Niko juu, nimetoka kazini. Nimeshukuru Mungu nimemaliza, natulia kitandani. Kule kitandani moyo ukaniambia tu amka. Nikaamka. Nikaingia bafu, nikanawa. Moyo ukaniambia mbona unakawia kawia, hebu toka nje, chukua funguo za gari utoke kwanza. Usikae hapa. Kaka, moyo mbona unanisumbua? Ngoja nichukue funguo. Nikamwambia watoto, Victor njoo nisindikize. Twende tunazunguka. Akaingia garini tukaenda. Tumetoka kidogo, gari mbili za polisi zinaingia. Zinamuuliza yule binti, umesema kwamba hapa kuna watoto wako wapi? Wamo ndani. Wamo ndani ambao wamekupiga wanaweza kukaa ndani kweli? Au wewe ndio umewachokoza humo ndani? Ngoja tugonge tuone. Wakagonga, wakagonga. Kakajitokeza katoka moja kaahadi kakaja. What do you want? We need Victor. Victor is not here. Katoto akaona huyu amesema hivi ni ukweli. Sasa wewe umesema umepigwa na mtu ambaye hayupo hapa. Wewe unatudanganya au tukuweke ndani? Akasema wewe hao itamsubiri mimi niingie humo niende kumuita. Ina maana wewe unaingia humo ndani, kumbe wewe ndio mchokozi. Imekuweje wewe utoke humo mwenu na uingie humo kwa? Inawezekana humo uifanye ukorofi ndio akakupiga. Siku nyingine ukituita tutakuchukua ndani. Nimemaliza nimerudi. Kuja kufika pale nyumbani ndio taarifa. Wewe ulichomoka tu kidogo na gari mbili zimekuja za polisi. Moyo ukiwa safi utamuona Mungu katika maisha yako. Moyo usipokuwa safi kila mara utakuwa mtu wa tatizo, kwa sababu una blindness, kwa sababu una upofu kwenye moyo, kwenye roho, kwenye sikio linaloona mbali, kwa sababu sikio la roho linaona mbali sana kuliko sikio hili.
Amen.
Sikio hili linaona linafika mahala pale, lakini hili linaona mpaka mpenyo na Texas kote linaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mioyo, kusafisha mioyo tunatakiwa sana. Tutaona Mungu mambo atakayokuwa anatenda katika maisha yetu. Sasa maombi haya yanatakiwa yawe na mambo makuu matatu yafuatayo. Maombi ya hiari yanatakiwa yawe na mambo matatu. Jambo la kwanza, bidii. Eliya aliomba kwa bidii, mvua ikanyesha. Tena akaomba kwa bidii, Mungu funga mvua, mvua ikasitisha. Eliya huyo aliomba kwa bidii, mvua ikanyesha. Unaona? Kwa hiyo kuomba kwa bidii kuna umuhimu sana, tena sana. Mwezi wa kwanza tulikuwa nakaa kwenye apartment. Kule kwenye apartment, yule mkuu wa apartment akaniita, ni Mwisraeli, akaniambia nataka kwenda kwetu. Nimeacha apartment hii kwa wenyeji. Mimi naondoka. Tulikuwa tunaongea vizuri, ukiwa na tatizo je kuambia. Lakini yeye kuondoka tu kama muda wa wiki tatu, nikaandikiwa barua ofisini kwamba baada ya wiki unatakiwa uwe tayari umeshatoka kwenye apartment yetu. Sema, kuna tatizo gani? Nikaenda ofisini. Jamani, mimi nalipa tena mapema sana. Hakuna chochote ambacho tumeharibu pale nyumbani. Alafu mmeniandikia barua ya wiki hii nitoke, kuna tatizo gani? Wasema hatutaki kusikia unasema nini. Wewe nenda utekeleze ambayo tumesema. Nikasema no, I can't do that. Wewe ni Marekani na mimi ni Marekani. Sitoki. Sitoki. Wewe unataka kunipelekesha kwa sababu mimi niko black African, sitoki. Nikachukua simu nikampigia advocate moja. Nikampigia nikauliza Kwa sheria za kuishi kwenye apartment kuna ruhusa ya hii barua. Nikapiga picha nikatuma. Akasema umefanya nini humo? Nikasema uje kwanza ukague nyumba. Akasema nitakuja kesho. Kesho akaja akasema hakuna kitu. Akasema hakuna hiyo sheria. Umemwambieje? Nimesema sitatoka. Akasema ya. Kaa, ngoja mimi niende ofisi yetu itawapigia simu. Ofisi ikawapigia simu kwamba mkithubutu kidogo huyo mtu kumfukuza, apartment nzima inafungwa. Kwa sababu tulikuja kukagua nyumba hatukuona kitu ambacho kimeharibika. Na kama mnaona kwamba mnataka kuingiza watu wengine ambao wana hela nyingi, mungemwambia kwamba tunakupa muda wa miezi miwili, andaa kwa tafuta eneo lingine. Lakini kumpa wiki na yeye hakuna kitu ambacho ameharibu na tayari ameshakuwa Marekani, angekuwa eti bado yeye hajawa Marekani. Hiyo sheria haipo. Kwa hiyo mkithubutu tu tunakuja kufunga apartment. Wakawatumia barua, wakanitumia kopi. Sasa mmoja wao ndo akanijia akasema, bwana, hata kama tumeandikiwa hii barua, wale ni ndugu zetu, sio ndugu zako. Kwa hiyo sisi tunajuana kule. Wewe kwa wakati wote huu tafuta nyumba. Kama sivyo kuna kitu kingine tutafanya. Nikaona hapa cha msingi tuanze maombi. Tukaanza maombi. Naenda naambia watu tusaidie kutafuta nyumba. Ah bwana, nitusaidie. Ah bwana. Ah, watu wote wamekuwa kama wamenigaya. Tuanze maombi. Tulipoanza maombi, tukaenda kufika kwa nyumba moja. Tumechoka kabisa. Mwezi umekwisha, tunataka kuingia mwezi wa pili. Wamenijia mara ya pili. Tukaenda kwa nyumba moja. Mwenye nyumba akaniambia, mimi naona hali yako wewe ni kama mtumishi wa Mungu, kama mchungaji. Na mimi napenda nyumba zangu wakae wachungaji. Lakini nyumba yangu hii iko bure, haina mtu ambaye yumo, lakini kuna mtu ambaye tayari ameshaweka deposit. Na hivi ninaisafisha, baada ya wiki ataingia. Nasikitika sina nyumba nyingine. Ile unayoona ile ni mbaya. Hamwezi kukaa mtu. Nikamwambia hapana, nikae kwanza humo. Akasema hamwezi kukaa mtu wewe. Basi nikasema hebu watoto turudi, tuanze kuombea ile nyumba. Na tufanye mafungo kwa ajili ya ile nyumba. Yule mtu asiingie mle, si tuingie. Tukamwambia Mungu, wewe ndio ulituleta hapa. Tumedhibiti ile nyumba ya bwana fulani, ya namba fulani. Yule jamaa hela zake arudishiwe, tuingie mle. Hatutaki kufukuzwa kama mbwa, sio mbwa, sisi ni watumishi wako. Tukaomba. Baada ya siku 4 akanipigia simu. Ni usiku usiku hivi. Eh bwana, uko wapi? Nikamwambia nyumbani. Hivi hata kama ni saa 2 za usiku njoo. Nikasema Mungu amefungua mlango. Nikawasha gari nikaenda. Akasema nifunguo ndo hizi. Uanze kuleta vitu uingie. Maswala yale ya kuandikiana mabarua ya kujaza mafomu utaifanya baadaye. Ingia ndani. Yule jamaa amesema kwamba deposit hata ingia ndani ya nyumba na hela kama sitompa, kama nitampa ni vya kwangu, yeye nyumba hataki tena. Sasa naona wewe ingia ndani ya nyumba. Na masuala ya kwamba uandike andike mabarua hakuna, ingia tu. Mimi nitaenda kuambia ofisi kwamba umeshakaa mle na bei ndio hii utakuwa unalipa, haina shida. Nikachukua funguo nikampa mke wangu, tuingie kwenye gari tuondoke. Kesho yake asubuhi mizigo ikaanza kuingia. Tukaingia ndani ya nyumba. Sheria zote zile za kwanza, uende kwanza ofisini ujaze hiki, hazipo. Maombi ya bidii yanafika mahali yanabadilisha mambo ya kawaida. Yanaambiwa hakuna hayo mambo, wewe ingia kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni ya muhimu sana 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 maombi ya bidii. Kwa hiyo sasa nimesema maombi haya ya bidii. Kinachotakiwa katika maombi ya bidii, ili wewe uombe kwa bidii, unatakiwa cha kwanza uwe na imani. Maandiko ya Waebrania yanasema kwamba pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Cha kwanza uwe na imani. Sio maombi ya kwamba unafika unaanza kuomba Mungu ninaomba ufanye, lakini moyo, lakini atafanya kweli? Lakini Mungu naomba, naomba Baba. Lakini basi tu ngoja tutaona. Mungu anasema huyu ameshakuwa na mashaka na wasiwasi. Hata ufanyeje sasa hafanyi. Kwa sababu wewe mwenyewe umeshakuwa na mashaka. Kwa hiyo cha kwanza uwe na imani. Cha pili, ukaze fikra zako. Kukaza fikra ni nini? Kukaza fikra, sijui nitoe mfano gani ambao utaeleweka kwa kukaza fikra.
Nitoe mfano gani? Kukaza fikra. Kukaza fikra ni kama kuna kitu cha muhimu ambacho unakifanya na mahala hapo kuna mambo mengine ambayo sio mazuri. Wewe unasema hata kama kuna shida hizi nitakaza nifike mwisho kwa hili jambo. Mfano, wake zetu ambapo tulikuwa tunawaoa kule kwetu, mke alikuwa anaenda kupewa shamba, anaambiwa kwamba hii ni shamba ya Buya, lima. Na kama ameolewa na mme mzuri, mme anaanza kwenda naye shambani kumsaidia. Lakini wale ambao waliolewa na waume ambao ni wazembe, wavivu, mme yeye anabaki chini ya embe anacheza karata, mke ameenda kule, mke amekuja amechoka. Sasa huyu mke siku moja mimi, kwa sababu mimi kipindi nimeoa mke wangu amekuja kukuta nina mashamba mawili ya muhogo. Kwa hiyo yeye hakusumbuka kwenda shamba. Tulikuwa tunaenda tu wakati ule ni kuchuma tu muhogo kuleta nyumbani. Nilikuwa nalima, nilikuwa napanda mazao yote yale. Nilikuwa najua kuchukua muhogo, nilikuwa najua kumenya, nilikuwa najua kila kitu na kusonga, nilikuwa nasonga. Kwa sababu mzee wetu alikufa mapema, mimi nikabaki na mama, tunalea watoto wetu ambao walibakizwa wakiwa ni wadogo bado. Sasa siku moja tunaenda shamba, tukaenda kupita kwenye shamba moja hivi, tukamkuta dada mmoja amelima kutoka kama hapa na pale, ameshindwa, ameenda kukaa mahali chini ya mti na jembe hapa, anaimba kawimbo. Tunauliza kuna nini? Akasema nimechoka, nimepewa. Na kule kuna majani yale ambayo yanaitwa nyofu yale. Majani yale unapiga jembe mpaka inafikia hapa. Amekaa pale anaimba kawimbo na kama anataka kulia. Sasa tukamuuliza unataka nini? Nataka mwenyewe mnisaidie. Tukusaidie? Hapana. Na sisi tuna mzigo huko tunakoenda. Kwa hiyo nani bidii ni nini? Hata kama umepewa lile shamba, wewe unasema kwamba mimi hata kama ni kubwa nitapambana nalo mpaka nimalize tu. Hiyo ndio bidii. Sasa unakaza fikra. Fikra ni kwamba hata kama umechoka unafanya kiuno, nitakaza tu, nitaenda mpaka nifike kilele. Yaani fikra unakaza kwamba nakazana mpaka nikamilishe. Sasa ukikamilisha ndio wanaanza kuambizana, ule jamaa ameoa. Mkienda kuona penye amelima, jamaa ameoa. Amepata ile ni jembe. Kumbe hana nguvu, ni fikra tu, anakaza zake fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo kwa maombi. Wakati ambapo unakaa kwa magoti unaomba. Kwetu kulikuwa na mzee mmoja ambaye alimfikia mishonari mmoja pale Nundu pale, akamwambia mimi nataka tuombe na nyinyi, nyinyi hamjui kuomba. Yule mishonari akamwambia hapana, kama ni kuomba tuende kuomba, sio mashindishano. Tuende mbele za Mungu tuombe tu, lakini sio kushindanishana. Naficha jina lake, ni mtu wa mkoa, alikuwa Mkolwe. Basi yule bwana akapanga siku fulani uje hapa, aidha niende kukuchukua Mkolwe uje hapa tuombe. Na uje na hitaji moja, tutashinda tumeomba hitaji moja siku mbili, tuko kwenye magoti tunaomba Mungu. Sasa yeye akaona kama yule missionary anamwambia maneno kama yale ya bla bla. Missionary akawasha gari siku moja mapema sana. Anataka kwenda kwenye ibada la Masai asubuhi asubuhi, gari imeingia. Tulipatana siku ya leo. Nilikuwa nataka kwenda ya baskeli. Mimi nilikuja kukuchukua kwa gari. Mapema tuende na tuanze maombi. Kufika Nundu, wanapanda pale pa mlima, panafika sehemu tuanze